Wazazi, walezi na wote tuliopewa majukumu ya kulea watoto, walee katika misingi ya imani yetu, dini zetu, mila zetu, desturi zetu, ili watoto hao wakafanyike kuwa Watanzania watakaoweza kuijenga nchi yetu kwa misingi ya maadili mema.
Na lawama nyingi kwamba taasisi fulani, serikali haifanyi hivi, hasa maadili yanamomonyoka. Lakini kimsingi taasisi hii ikisimama imara, ndio taifa litakalokuwa litakalokuja litakuwa na maadili imara. Maadili yanaweza kujengwa katika familia kupitia malezi ya aina mbalimbali kama mtaalamu alivyotaja, akatuambia ya kiimla, ya kidemokrasia, ya kudekeza, na mwisho akasema malezi telekezi. Mimi nashauri taasisi hii muhimu ikawalee watoto kwa msimamo wa kuwajibika, kwa kujali na kutoa masharti kwa ufafanuzi.
Lakini niungane na afisa tawala, kuna malezi ambayo tukisema ndio malezi bora kuliko malezi tuliyolelewa sisi, hapo ndio tunapokosea. Ni wajibu wa kila mzazi kuhakikisha anajenga familia yake jinsi anavyotaka kuiona familia yake ikiwa. Na kila mzazi siku zote anatamani kuiona familia yake inalelewa katika malezi yaliyo bora. Usiende na kudanganyika kwamba kumpiga mtoto au kumwadhibu mtoto ili arudi kwenye njia bora ni kukosea malezi. La hasha, hapo ndo tulipopotelea na hapo ndo tulipopoteza jamii yetu. Lengo la adhabu ni kumrudisha mtoto kwenye njia iliyo sahihi. Kwa hiyo nami niungane na katibu tawala, tujenge familia ambayo inajali, inaheshimu, lakini inayowajibika. Tutakuwa na malezi ya ajabu. Yaani mtoto anakosea, mnaanza kujadiliana, ehe, sasa hapa ni kufanya nini? Hamna malezi huko, ni kupoteza jamii na kupoteza kizazi kijacho. Leo hii kila mtu hapa analalamika, anailalamikia serikali, tunaipa mpaka nyumba za ibada, tunawapa viongozi wa dini kwamba wao mtusaidie. Yeyote ni familia kutokuwajibika. Sasa hivi watu kutembea, yaani wazazi, watu wazima kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na watoto wadogo wakiwepo wanafunzi, wanaona kama kitu cha kawaida. Lakini hata vijana wa kiume kujihusisha kwa na mahusiano na wanawake watu wazima, watu wanaona cha kawaida. Haya yote yanatokana na mmomonyoko wa maadili. Leo hii ni kweli tunaona jamii aidha kwa ajili ya umaskini, wengine kwa kipato chao wanatumia kile kipato kwa ajili ya kudhalilisha watoto wake, na wengine wanaenda mpaka wanadhalilisha watoto wa kiume. Lakini hiyo ni jamii ipo na jamii inaona, lakini jamii haikemei. Kuta kina mama watu wazima na wenyewe nao wanatembea na vijana wadogo, na wenyewe wanaona ni fashion, wanawaita vibenteni. Ile yote ni mmomonyoko wa maadili. Kama jamii zikikemea kwamba hiki unachofanya sio na hakifai kwenye jamii yetu, kila mtu atanyoka. Watoto wanatoka majumbani na kina baba na kina mama ndio wanaonunua mavazi ya wanafunzi, mavazi ya watoto wetu. Lakini napokutana hata na makundi, viongozi wa dini nao wananilalamikia, serikali tusaidie kwenye mavazi. Mimi najiuliza, hawa ni waumini wenu na wanakuja kusali katika nyumba zetu.